Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qila lahum uskunu hadhihi al-qaryata wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hittatun wadkhulul baba sujada naghfir lakum khati'atikum sanazidul muhsinin. Fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa arsalna alayhim rijzan minas samai bima kanu yazlimun. Wa idh qila lahum, aya 161 kwenye Suratul A'raf, walipoambiwa wana wa Israeli, uskunu hadhihi alqarya, ingieni kwenye nchi hii muishi humo, wakulu minha haithu shi'tum, nchi na baraka, kuleni humo mpendavyo. Wakulu hitatun, mkeshaingia kwenye mji huo semeni maneno ya kuomba msamaha. Wadkhulu albaba sujada, na ingieni kwenye milango ya mji huo kwa unyenyekevu. Kipaumbele iwe ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khati'atikum, nitakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinin, na nitawazidishia watakaokuwa na ihsani. Fabaddala alladhina zalamu minhum, mara hii waliingia kwenye mji huo, lakini walibadilisha wale waliodhulumu miongoni mwao, qawlan, walibadilisha maneno yale walioambiwa waseme sio walioyasema. Waliodhulumu nafsi zao walibadilisha maneno, ghaira alladhi qila lahum, walisema maneno sio yale walioambiwa waseme. Fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yazlimun, kwa sababu ya dhulma walioifanya. Wamedhulumu nafsi zao, wamefanya tena makosa makubwa. Wa idh qila lahum, tulisoma jana aya hiyo, walipoambiwa udkhulu hadhihi alqarya, uskunu hadhihi alqarya, ishini nchi hii, wakulu minha haithu shi'tum, na kwenye nchi hiyo kuleni mpendavyo, yani mna vyakula vya kutosha humo, maji ya kutosha, maisha mazuri, ila tu wakulu hitatun, semeni maneno ya kuomba radhi, maneno ya kuomba msamaha. Mwambieni Mola wenu, ya Allah huta anna khatayana, ewe Allah tufutie makosa yetu. Wadkhulul baba sujada, ingieni kwenye milango ya mji huo kwa unyenyekevu. Naghfir lakum khati'atikum, tutakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinin, na tutawazidishia waliokuwa ni wema, waliofikia kwa imani yao kiwango cha ihsani. Basi walipoingia humo, Fabaddala alladhina zalamu minhum, wale walio wabaya kati yao wenye kudhulumu nafsi zao walibadilisha qaulan, maneno, maana yake sio wote. Fabaddala alladhina zalamu minhum qaulan ghaira alladhi qila lahum, waliodhulumu miongoni mwao walibadilisha maneno, wakasema maneno sio yale walioambiwa ya kuomba radhi au msamaha. Maanahu, maana yake, ghayyara dhalimuna minhum, walibadilisha madhalimu miongoni mwao. Amra Allahi, walilibadilisha lile agizo la Allah, amri ya Allah. Biqaulihim kalaman, walibadilisha kwa kutamka maneno. La yabqa haithu qalu la yaliqu, biqaulihim kalaman la yaliqu, walisema maneno yasiyofaa, hayafanani na lengo la kile walichoambiwa. Haithu qalu, walisema wana Waisraeli hawa, badala hitatun, badala ya neno hitatun, wameambiwa waqulu hitatun, semeni hita. Na hita maana yake imefupishwa maneno kwamba qulu hutta anna khatayana, semeni maneno ya kuomba msamehewe. Sasa badala ya hitatun wao wakasema hintatun, hintatun, hintatun. Fi sha'iratin, hinta maana yake ni msosi, chakula kinachotokana na ngano, ngano. Yani wameambiwa watake msamaha wa Allah, wao wanasema bwana, tupe msosi, chakula ndo muhimu, sio msamaha wako wala nini. Wa badala an yadkhulu sajidin, na badala ya kuingia kwa unyenyekevu wakiwa wamesujudi, khushu'an lillahi, kwa kuonyesha khushu'i, unyenyekevu kwa Allah, badala ya kuingia vile walivyoambiwa, dakhaluha yazhifuna ala asnahihim, wameingia kwa kukokona. Kuna vitendo vya ishara ya kwamba mtu anayetoa heshima au anayenyenyekea. Kama kaingia mkubwa, mlikuwa mmekaa mnasimama, na akishaingia mnainama. Baadhi ya mila hufanya hivyo. Sasa wao wamekataa kujidhalilisha kwa Allah. Kama waliambiwa waingie kwenye milango ya mji huo sajidin, kwa kuonyesha khushui, unyenyekevu, dakhaluha, waliingia milango ya mji huo, yazhifuna ala astahihim, walikuwa wanakokona kwa makalio yao. Kama wanaenda mbele kwa unyenyekevu, wakaingia kinyumenyume na wanakokona. Wamefanya hivyo sukhriyatan, kwa dharau tu, kama wanamfahamu yule wanayebishana naye vile, au wamemfanya kama mtani wao hivi. Walifanya hivyo sukhriyatan, kwa dharau tu, wastihzaan, na kufanya kejeli, biamri llahi, kuzifanyia dharau na kejeli amri za Allah. Walipofanya dharau yao, Allah na yeye akachukua hatua. Anasema fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tulioteremshia adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yadhlimun, kwa sababu ya dhulma yao walioifanya. Kosa walilolifanya liliwagharimu, wakaletewa adhabu. Fa arsalna alaihim adhaban minas samai, tuliwateremshia adhabu kutoka mbinguni, Bisababi dhulmihim wa udwanihim, kwa sababu ya dhulma yao na uadui wao, almustamir, uliokuwa endelevu. Yani hawa watu wabishi, hawakomi, jeuri, kila siku wanazua vituko vipya. Kwa sababu bisababi dhulmihim wa udwanihim almustamiri sabiqan wa lahiqa, waliadhibiwa kwa sababu ya dhulma yao ya mara kwa mara na uadui wao wanaofanya kwa kujirejea wa huko nyuma na huu wa mwisho waliokuja kuufanya. Sabiqan, yaliorodheshwa makosa yao yaliyotangulia nyuma, yale ambayo wakikosea wanaambiwa basi mmesamehewa, wakikosea wamesamehewa. Makosa yao ya nyuma na ya mwisho yakajumuishwa pamoja, ikawa ni sababu hawa watu wanahitaji adabu, wakaadhibiwa. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi katika tafsiri ya aya hii, almuradu biladhabi, makusudio ya hiyo adhabu walioteremshiwa, at-taunu, waliteremshiwa maradhi ya tauni, magonjwa ya maambukizo, wakafa kwa wingi. Ruya, imesimuliwa hadithi, annahu mata minhum fi sa'atin wahidatin 24,000, walipoteremshiwa adhabu hiyo ndani ya saa moja walikuwa wanakufa watu 24,000. Saa moja watu 24,000 wamekufa. Sasa hayo maziko sijui yatafanywa kwa utaratibu gani, lakini wamekufa kwa wingi kwa adhabu ya Allah. Aya inayofuata anasema Allah, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Siyaki ya aya inazungumzia vitimbi vya wana wa Israeli Mayahudi, na aya hizi zilishuka haswa kusemeza wale Mayahudi waliokuwa wanaishi na Mtume Madina zama hizi, lakini wanakumbushwa matukio yaliyotendeka na watu wa zama za Musa, wakahusishwa nayo kwa sababu wameenzi mila za wale waovu, hawakuenzi mila za waliokuwa wema. Ina maana lile suala lililofanyika unashabikia, na wewe utahusishwa kweli, na wewe ndiye uliua, ulinyang'anya watu mali zao, ulidhulumu watu wasio na hatia, kwa sababu mwenyewe unajinasibisha nao, unawapenda waliofanya yale mambo, na wewe ni miongoni mwao. Liannahu man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, siku zote mtu anayejifananisha na watu fulani inakubalika obviously huyu naye ni miongoni mwao. Kwa hiyo maovu yote walioyafanya wazee wao wa zamani, wao ndo wanayaenzi na wanayaendeleza, na mazuri ambayo walihimizwa wazee wao, ambayo baadhi yao waliyakubali, wao mpaka leo wanayakataa kama walivyoyakataa wa zama zile. Na ndio maana utakuta kauli Allah huwa anasema, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, nyinyi mliua mtu. Wanaambiwa Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina na Mtume, nyinyi muliua mtu, wakati tukio limetendeka wakati wa Musa alayhi salam, kwa sababu yale waliokuwa nayo wale vituko vyao wamevirithi na hawa wanaviendeleza mpaka leo. Wamepelekewa Mtume hawakumjali, wamepelekewa kitabu hawakukifuata, wameamrishwa mema wakayakataa, wamekatazwa maovu ndio wanayoyapenda. Kwa hiyo na hawa wako vile vile kama wale wa zamani. Ndio maana ya kuhusishwa matokeo ya kale na watu waliopo sasa hivi, ni kwa sababu ya kuyaenzi yale ambayo yalikataliwa wakati huo, wao wanayo. Kwa hiyo wao na wale wanaunganishwa pamoja.
Hata siku ya Kiyama Allah alivyosema, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku ya Kiyama watu watapangwa kwenye vikundi vinavyofanana. Kwa hiyo wewe mwenye mambo yako leo, siku ya Kiyama kuna wenzako waliishi na mambo hayo zamani, unaungana nao, wewe na wale mnafanana. Kwa hiyo kama wewe mwizi, watu walishaiba zamani huko, wakikusanya wezi mahala pamoja na wewe umo, wezi wote wawekeni kule, unakwenda umo. Wazinifu wote wakusanyeni mahala pamoja, waliofanya hilo jambo zamani na wewe wa sasa utakuwa uko pamoja nao. Kwa hiyo na hapa ndo Allah akasema, akamwambia mtume wake aseme na hao Mayahudi waliopo leo, wasalhum, hebu waulize hawa Mayahudi wana wa Israeli, anil qaryati allati kanat hadirat albahr. Wao si wanasema wanakiamini kitabu chao cha Taurati na wanamkubali mtume aliyepewa kitabu hicho Musa. Sasa kwenye Taurati zimo habari nyingi ambazo wao wanazikataa, wanazisoma lakini halafu hawazipendi. Kwa maana hiyo, kuna baadhi ya mambo wanayajua kwenye Taurati yamo, wanayapitia, wanayakuta. Wasalhum, ewe Muhammad, waulize Mayahudi, anil qaryati allati kanat hadirat albahr, kuhusiana na kijiji kimoja kilichokuwa kiko katika kando kando ya bahari, na watu walio katika kando ya bahari, pamoja na asbabu nyingi za kupatia maisha, hawakosi kuwa wavuvi, wanaitumia bahari. Wasal ya Muhammadun alyahuda, ewe Muhammad waulize Mayahudi, an akhbari aslafihim, Mtume awaulize Mayahudi wanaoishi pamoja na yeye zama zake, habari za wale Mayahudi wa zamani waliotangulia. Wa an amri alqaryati allati, pia awaulize kuhusu kesi ya kijiji ambacho kanat biqurbi albahri, kilikuwa kiko fukweni, kando ya bahari, kijiji kilicho jirani na bahari. Wa ala shatiihi, kiko kwenye sehemu ya ukingo wa bahari, ufukweni. Waulize Mayahudi madha halla bihim, watu wa kijiji hicho ambayo hadithi yake ni maarufu, walifikwa na balaa gani, adhabu gani iliwastahikia? Lamma asau amra Allahi, pale walipoiasi amri ya Allah. Waliagizwa jambo alafu hawakukubali kutekeleza agizo, walifanywa nini? Wastadu yauma sabti, walivua samaki siku ya Jumamosi, siku ambayo waliambiwa marufuku kufanya kazi yoyote. Hii tumieni siku hii kwa kumwadhimisha Allah kwa ibada tu. Kama kwa mfano sisi tuambiwe Ijumaa msifanye kazi, lakini si hatujaambiwa hivyo, si tumeruhusiwa, tumeambiwa fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ikimaliza sala nendeni kwenye asbabu zenu za kutafuta maisha, mtafute fadhila za Allah. Wao walikatazwa siku hiyo iwe ni siku ya ibada tu, wasifanye kazi, wakadharau agizo. Nini kiliwafika? Kipo kilichowafika. Mayahudi wanakifahamu kwenye kitabu chao wanachokiamini, taarifa hizi zimo. Sasa Mtume kaambiwa waulize Mayahudi kuhusiana na watu waliodharau amri ya kutokufanya kazi siku ya Jumamosi, walipatwa na nini? Alam yamsakhumullahu qiradatan wa khanazira, Allah si aliwageuza badala ya kuwa binadamu akawageuza kima na nguruwe. Lakini usije ukasema kumbe chanzo cha hawa kima na nguruwe ni Wayahudi. Wale walipewa adhabu wakatolewa kwenye sura ya binadamu wakavikwa sura za wanyama, na walikaa hivyo kwa muda wa siku 3 tu, alafu wakafa wote. Kabla ya wao kima walikuwepo na nguruwe walikuwepo.
Kwani sasa hivi si wako watu wanageuka mbwa usiku? Ina maana mbwa ndo wameanza na hawa. Elimu yao tu wenyewe. Mchana binadamu, tena mtu mtanashati kabisa, mkarimu, fasaha wa kusema, lakini usiku anageuka mbwa au komba, akaudhi watu mitaani. Kumbe mtu. Lakini kiasili si mbwa yule, mtu. Kwa hiyo Allah aliwapa adabu hiyo, wakavuliwa sura ya ubinadamu, wakawakima, wengine wakawa nguruwe kwa muda wa siku 3, alafu wakaangamizwa, wakafa. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa hadhihi alqarya, kijiji chenyewe, kijiji hicho, hiya Aila, kinaitwa Aila. Wa hiya ala shati bahri alqulzum, kiko kwenye ufukwe wa bahari inaitwa Qulzum, kijiji chenyewe hapo hapo Middle East. Idh yaduna fi sabti, waulize wana wa Israeli, watu wa kijiji hicho walifanywa nini? Idh yaduna fi sabti, walipoivunjia heshima siku ya Jumamosi ambayo waliambiwa waiheshimu, waiadhimishe kwa ibada na hawatakiwi kufanya kazi yoyote, wasifanye kazi siku hiyo. Ni swala, kusoma sana kitabu cha Allah, adhkari na vitu vingine, kutembelea ndugu na jamaa, kuangalia wagonjwa, yale mambo ya kheri ya kheri siku hiyo wayafanya angalau once a week, wajitume katika upande wa kufanya mambo ya fadhila, fadhail al-a'mal. Watu wa kijiji hicho walifanywa nini walipoivunjia heshima siku ya Jumamosi? Yatajawazuna hadda Allahi fihi, walikiuka mpaka wa Allah kwenye siku hiyo. Wa huwa, na mpaka wenyewe waliowekewa, istiyaduhum yauma sabti, walikuwa wanavua samaki siku ya Jumamosi. Hii aya tuizingatie kwa makini, ina mafunzo mengi, lakini angalau mawili makubwa tunaweza tukayapata. La kwanza ni kwamba Allah huleta maagizo yake, iwe la kuamrisha au kukataza jambo. Akiamrisha jambo, anataka aone walioamrishwa wanatekeleza hiyo amri. Akikataza jambo, anataka aone alilolikataza linakatazika kweli kwenye tabia za watu. Kama kaamrisha jambo mkalitelekeza lile jambo, hamkutekeleza, mmekosea, mmeasi. Kama kakataza jambo nyinyi mkalipenda mkaendelea kulifanya, mmekosea, mmeasi. Na kama mmeasi, mnastahiki adhabu. Funzo moja hilo. Funzo la pili, mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni migumu. Ingawaje mitihani yetu sisi binadamu, unaweza kuwa umesomeshwa masomo, topiki zote ulikuwepo darasani, umeandika, halafu uliulizwa maswala, umefanya revision. Siku ya mtihani unaulizwa maswali kwenye masomo ambayo ushayasoma. Unaambiwa leo ni siku ya mtihani, muda utakaofanya mtihani wako ni saa 1:30. Karatasi ya masuala ina masuala 10. Ukiyajibu yote vizuri, ambayo mengine yana A, B, C, D, ukiyajibu yote masuala 10 vizuri unapata 100%, 100 marks. Ili usifiwe umeufaulu mtihani lazima upate 75, yani pass marks ni 75%. Chini ya hapo ina maana hukufaulu. Mitihani ya dunia iko kama hivyo, lakini mitihani ya Allah anakupa swali, anakuambia na jawabu lake. Unaona bwana, muda hakupi Allah, muda hakupi kwamba mtihani huu utaufanya kwa siku fulani au kwa saa fulani.
Muda wako ni umri wako unaoishi, na hakuna mtu anajua katika umri wa kuishi kwake hapa anakaa siku ngapi. Wakati wote inakuwa wewe ushamaliza mtihani wako, na kutoka kwenye chumba cha mtihani ni kifo, mauti yakikuchukua. Sasa tunatakiwa tuwe na tahadhari ya hilo. Nimekukataza jambo fulani usifanye. Unajua hili jambo limekatazwa, nisifanye. Lakini bwana, mazoea yako yanakusema kwani kuna ina ubaya gani? Mbona watu wengi wanafanya na haijawa neno, na wewe unaingia mwanjani unafanya, kisa watu wengi wanafanya, na wewe ni miongoni mwa hao wengi. Ndio ile ile ukijifananisha na watu, na wewe ni miongoni mwao. Na kama Allah kakupa mtihani wa jambo, iwe kakuamrisha au kakukataza. Kama kakuamrisha jambo, mambo yaliyoamrishwa mara nyingi huwa yana uzito kwenye nafsi ya mtu. Unatakiwa ujibidiishe huo uzito uondoshe, ufanye. Ukiuendekeza uzito ulionao kwenye kwenda kufanya mambo mema, ndio umefeli mtihani, umeshindwa kujibu maswali. Kama umekatazwa jambo fulani usifanye, mambo yaliyokatazwa yana mvuto kweli kweli kwenye nafsi ya mtu, yani yanapendeza, wewe mwenyewe unashawishika ufanye yaliyokatazwa. Sasa ukiendekeza nafsi yako ukafanya kwa sababu roho inapenda, umefeli mtihani wako. Kwa inawezekana kuna jambo limeamrishwa, wewe nafsi yako ikawa ni ngumu kukubali jambo hilo, na kwa sababu unaliona gumu ukaliacha. Na inawezekana kuna jambo umekatazwa, roho yako yote ikawa iko huko, unalipenda, unalitamani, ukasema nitajidhulumu kama sikufanya hili jambo, nateseka moyoni mwangu jinsi nafsi inavyolitamani. Unafanya, lakini ndio umefeli. Ndio mafunzo tunayoyapata kwenye hii aya. Waulize Wayahudi kuhusiana na kijiji kilichokuwa kando ya bahari, idh yaaduna fi sabti, walipofanya jeuri ya kuivunjia heshima Jumamosi. Walikatazwa jambo wakalifanya. Mazingira ya kosa yalikuwa hivi: idh taatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ilikuwa hivi, idh taatihim hitanuhum, watu wa kijiji hicho walikuwa wanajiwa na samaki wao, samaki wa bahari ile wanakuja yauma sabtihim, ile siku yao ya Jumamosi waliokatazwa, samaki wanakuja shur'an, yani kwa mzo wengi, yani wanarukaruka wanacheza cheza mpaka wanakushawishi pale, sikosi 10 nikiweka mtego. Umekatazwa, alafu lile ulokatazwa linakuja lenyewe linajidodesha kwako. Hakusema tumeambiwa wala takrabu zina, lakini demu kaja mwenyewe bwana, mimi nitamwachaje? Unaona, kaja mwenyewe, yeye mwenyewe kanimaindi. Kosa linabaki kuwa kosa pale pale, hata kama kaja mwenyewe. Katazo ni kwa wote, usikaribie zina. Wewe unasema kaja mwenyewe, yeye ndo kaanza. Sasa kaanza na wewe ukamkubalia ukamaliza. Hawa wamekatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi, na kazi yao kubwa ni uvuvi. Sasa siku waliokatazwa kuvua samaki ndo wanakuja kwa wingi mpaka ufukweni wanacheza shurran, kwa mzo. Hina kanat alhitanu, pale walipokuwa hawa samaki, hitan manake alasmak, samaki hawa, taatihim yauma sabti, wanawajia juu siku ya Jumamosi. Waqad hurrima alaihim as-saidu fihi, wakati siku hiyo ambayo samaki wanakuja wengi, wao wameharamishiwa kuvua siku hiyo ya Jumamosi, siku ambayo ni haramu kuvua, samaki wanakuwa wengi nje nje wanaonekana.
Kathiratun dhahiratun, ni samaki wengi tena wako waziwazi wanaonekana. Ala wajhi alma, wanakuja juu ya uso wa maji. Tunasema na nipige mmoja, ndo ushavua hivyo, ushawinda samaki. Wa yauma la yasbitun, na siku nyingine za wiki zisizokuwa Jumamosi, la taatihim, samaki hawaji, yani kau. Ile siku ambayo ni haramu kuvua, kama samaki wanajua leo tuko salama, leo tukacheze kidogo, wanakuja kwa wingi. Wa yauma la yasbitun, siku isokuwa ya Jumamosi, kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa, la taatihim, samaki hawaji, wanajificha mbali kweli kweli, hata ukiwafuata unarudi kau. Ndio mitihani ya Allah hiyo. Wa yauma la yasbitun la taatihim, yani wa fi ghairi yaumi sabti, siku nyingine isiyokuwa ya Jumamosi, wa hiya sairul ayami, ni siku nyingine za wiki, la taatihim, hawaji samaki, bal taghibu anhum, lakini huwa wanajificha kabisa, hawaonekani samaki siku zote za wiki, isipokuwa Jumamosi ambayo wanajisikia wako salama, wako huru, ndo wanakuja nje nje. Watakhtafi, wanajificha, wanapotea. Taghibu watakhtafi, wanapotea na wanakuwa hawaonekani kabisa siku nyingine za wiki. Alafu Allah anamalizia aya kwa kusema kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kama hivi ndivyo tunavyowajaribu watu, tunavyowafanyia mtihani watu kwa sababu ya kuasi kwao. Sitaki ufanye jambo fulani, alafu possibility ya kufanyika lile jambo zinakuwa ziko nje nje, juu juu. Fanya jambo fulani, halafu possibility ya kufanya hilo jambo kwako inakuwa ni ngumu, unaliona zito. Anatafutwa kati ya watahiniwa ni nani mkweli atathubutu kufanya yanayotakiwa na nani ataendekeza matamanio ya nafsi yake, avunje sharia, afanye makosa. Tunawatahini hivyo watu kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Kadhalika nabluhum, kama hivi ndivyo tunavyowatahini watu, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kule kuasi kwao. Kuna watu huwa wanaambiwa kuna interview, idara fulani inahitaji wafanyakazi, wanaotaka kuomba wawe na vigezo 1, 2, 3, 4, 5. Vigezo mtu anavyo, ana digirii, ana uzoefu pengine wa mwaka mmoja, elimu ya hilo jambo linalotakiwa kufanyiwa kazi pale anayo. Alafu pamoja na hayo anaambiwa waombaji wako wengi, lakini tutafanya usaili, tutafanya interview, na interview ziko za aina nyingi. Kwa hiyo wale wanaofanyiwa interview, interview sio ile ya kujibu maswali kwa maandishi tu, hata physical appearance yako inakuwa ni interview. Hata jinsi utakavyokuja pale pahala husika na jinsi utakavyojitokeza, tabia zako pia zinaingia kwenye interview. Wengine huweka sehemu ya interview ombaomba huko, ombaomba feki, na pengine ni mtu na hadhi yake na cheo chake, akajifanya kipofu, saidia maskini, saidia maskini. Zile senti alizogaiwa zimo kwenye kibakuli kaziweka. Anakuja mtu kufanya interview, anasema mshiko si ndio huu hapa, anamuibia yule. Wako watu na vitu vyao wanamuangalia tu, kamuibia omba omba, alafu wanakuja kuomba kazi. Sasa na Allah ndo anafanya mitihani kama hiyo, na watu hujifunza kwa kupitia hizi aya. Yote wanaoyafanyia kazi ni kwa kupitia hizi aya. Usifanye jambo fulani, alafu possibility ya kufanyika lile jambo zinakuwa ziko nje.
Fanya jambo fulani alafu wewe ukaona ni gumu mno kulifanya, kumbe ndo unatakiwa ujipinde mpaka uweze kulifanya, na lile lisilotakiwa ujipinde mpaka umudu kuacha, wewe ndo unakuwa umepasa. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, yani mithlu dhalika albala, mitihani mfano kama huu alajib, ambayo inavutia, mitihani mizuri, mitihani yenye mvuto. Nakhtabiruhum, ndio tunayoitumia kuwafanyia watu. Wanamtahinuhum, tunawafanyia mtihani biidhari samak lahum, kwa kuwadhihirishia kitu wanachokipenda, lakini wamekatazwa, kinakuja karibu. Tunawadhihirishia samaki kwa watu wa kijiji hicho, siku waliokatazwa wanakuja kwa wingi. Ala wajhi lmai, wanakuja wanaonekana, wanacheza juu ya uso wa maji. Fil yaumi lmuharrami, kwenye ile siku ambayo wameharamishwa kuvua. Fil yaumi lmuharrami alaihim saiduhu, samaki wanakuwa wengi kwenye siku ambayo wao wameharamishwa kuvua siku hiyo. Ndio mitihani ya Allah. Wa ikhfaiha, na upande wa pili wa mtihani wao, samaki wale wanakuwa wanapotea. Ikhfauha anhum, wanapotea samaki wale. Fil yaumi lhalali, kwenye siku ambayo ni halali kuvua. Ni mtihani mgumu utauona. Kumbe ndo wanatafutwa watakaokuwa werevu wa kufaulu mtihani huo. Bisababi fisqihim wa intihakihim hurumatillahi, wamepewa mtihani huu mgumu kwa sababu ya ule uasi wao wa mara kwa mara unaojirudia na kule kuwa na tabia ya kuvunjavunja sheria za Allah mara kwa mara, wakapewa mtihani huo. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, ruya, imesimuliwa hadithi, annaha kanat fi zamani Daud alayhi salam, wana Waisraeli hawa waliopewa mtihani huu walikuwa katika zama za Mtume Daudi alayhi salam, ni baada ya Mtume Musa kuondoka. Zama za Nabii Daud ndo ulitokea mtihani huo kwenye kijiji kimojawapo katika dola yake Nabii Daudi, Mfalme Daudi. Wa inna iblisa, na hakika Iblisi, auha ilaihim faqala, Iblisi aliwapelekea wahai wake naye watu wa kijiji hicho, akawaambia innama nuhitum an akhdhiha yauma sabti, msijidhulumu, msipoteze fursa. Nyinyi mlichokatazwa ni kushika hawa samaki siku ya Jumamosi, ndio mlichokatazwa. Jumamosi msivue. Kwa hivyo basi, kama kosa ni kuvua tu siku ya Jumamosi, ina maana sisi siku ya Ijumaa tuweke mitego, uzio, madema, nini nini nini, alafu tunastarehe Jumamosi. Jumapili mapema tu tunaenda kwenye mitego, wameshajaa samaki. Ibilisi ndo alivyowaambia, ikawafundisha rai, na nyie mjiongeze. Si mmekatazwa kuvua Jumamosi? Jumamosi iacheni, msivue. Lakini Jumamosi si ndo samaki wanakuja wengi? Msiwakamate Jumamosi, tegeni mitego yenu, ili hii Jumamosi hii ambayo ni haramu wanabaki kwenye mitego mle. Jumapili ambayo ni siku halali mnawakamata tu hawa. Iblisi akawafundisha ujanja. Na jambo lolote lile ambalo ni mtihani, Iblisi hakwambii uliendee moja kwa moja, na yeye huwa ana tabia za kudrag, anakuvuta kidogo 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 kidogo. Kama kosa ni kuvua Jumamosi, Jumamosi hiyo hiyo unaweza ukaweka mtego, hujavua.
Kwa hiyo ukawa Jumamosi umefanya kazi ya kuweka mitego, siku ambayo samaki wanakuja wengi, kwa sababu maji yakijaa wanakuja mpaka juu. Ukiweka mitego yako maeneo ya huko, yakijaa maji wanakuja juu, ile mitego iko chini. Maji yakitoka wanabaki kwenye vikwazo vya mitego ile, hawawezi kutoka tena. Na kama utahisi maji yakijaa tena mara ya pili watatoka, basi utasema la, nikawahi kuwadhibiti mapema, manake maji yakijaa tena watapindukia juu ya mtego watoke. Taratibu unaanza kuvunja taratibu na sheria. Kwa hiyo Ibilisi aliwapa njia hiyo, akaambia mlichokatazwa ni kuvua Jumamosi. Innama nuhitum an akhdhiha yauma sabti, mlichokatazwa nyinyi ni kuchukua samaki siku ya Jumamosi. Fatakhadhu alhiyada fakanu yasuquna alhitana ilaiha, wakatengeneza mitego na wakawa wanawachunga wale samaki wende kwenye maeneo yenye mitego yao. Hawavui, lakini wanafanya juhudi kubwa kuwachunga chunga samaki, kuwapitia kwa huko, wawakimbie waje kwenye maeneo ya mitego yao. Yauma aljumua, siku ya Ijumaa wanafanya hivyo. Ikija Jumamosi wanabaki wamenasa kwenye mitego, wanaiacha Jumamosi. Fatabqa fiha, samaki wanabaki kwenye ile mitego siku ya Jumamosi. Fala yumkinuha alkhuruj, wanakuwa hawawezi tena kwa siku ile kutoka minha, kwenye ile mitego waliowekewa. Liqillati almai, kwa sababu ya uchache wa maji. Wa mitego maarufu ya watu wa pwani, uzio wanaita. Maji yakijaa yanakuja mpaka juu, samaki wanakuja kufatafata chakula na wao kwa vidudududu vidogo vidogo vya huko juu. Maji yakitoka yanatoka taratibu, ule uzio unaanza kuchomoza juu. Wakitaka kurudi wanakuta kuna kizuizi, wanabaki pale. Maji yakishatoka kwenye uzio wanaenda zao kwenye uzio wao, wanakamata samaki waliomo. Kwa hiyo na wao walifanya mbinu kama hizo baada ya kufundishwa, kupewa wahai na Ibilisi. Wanaweka mitego, wanawadhibiti samaki wale waliokuja kucheza cheza siku ya Jumamosi. Fayakhudhunaha yauma al-ahadi, wanakuja kuwachukua samaki wao siku ya Jumapili. Wayahtaluna fi saidiha, na walikuwa wanafanya ujanja wa hali ya juu, hila nyingi katika kuwavua samaki wale, jambo ambalo juhudi waliofanya ni kuvunja sheria, kwa sababu waliambiwa wasifanye kazi yoyote. Kazi walioifanya ilikuwa inaingilia mpaka Ijumaa yenyewe, Jumamosi yenyewe. Wa idh qalat ummatun minhum, jambo jingine hilo, ilipotokea tabia ya baadhi ya watu kutengeneza mitego wakawa wanapata samaki wengi, maana siku za halali za kuvua samaki hawapatikani. Hawa jamaa baada ya kupata hiyo mbinu wakawa wanapata samaki wengi, wana make money, wanauza, wanapata pesa. Sasa watu wakagawanyika kwenye jamii yao, wakatokezea wengine wenye kumwogopa Mungu wakawa wanakemea hilo jambo, lakini wengine wanasema mnakemea nini? Kwani wao hawajui kama hili jambo limekatazwa? Nyie inawahusu nini sasa kuambia? Midomo mirefu kutoatoa mawaidha. Sasa Allah anatupa na hili somo jingine, wa idh qalat ummatun minhum, kuna watu miongoni mwao, yani watu wa kijiji hicho hicho, wako baadhi yao walikuwa wanasema. Mtume wetu katuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yoyote miongoni mwenu atakayeona uovu unatendeka, kutendeka uovu mbele yako ni mtihani kwako huo, Allah anakuangalia. Sasa ili ushinde mtihani wako huo upasi, basi Mtume anasema atakayeona uovu unatendeka, Falyughayyirhu biyadihi, audhibiti kwa nguvu zake. Wale wanaofanya uwadhibiti wasifanye uovu huo. Taghyir ni kukiondosha kitu, badilisha nafasi yake. Fa in lam yastati, kama huyu mtu Muislamu hawezi, hana nguvu ya kutumia kuondosha uovu, fabilisani, basi angalau atumie ulimi wake aseme, toa nasaha, wakumbushe watu wengine wameghafilika au hawajui. Fa in lam yastati, kama hawezi hata kusema, hana elimu hiyo ya kulisemea jambo, fabiqalbi, aonyeshe hisia yake, alichukie lile linalotendeka kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, lakini kuchukia jambo linalofanyika, hii ni imani dhaifu. Maana linafanyika jambo leo kwako wewe jipya na una athari ya imani kidogo, hasira zako zitapanda, utachukia sana. Kesho jamaa wanalirudia tena na wanaliboresha, chuki zako siku ya pili hazitokuwa kama ile siku ya kwanza, na siku ya tatu zitakuwa zimepungua tena, sio kama siku ya juzi. Mwisho wake ile hasira yako inashuka mpaka na wewe unakuwa ni mdau, utalishabikia tu lile jambo baadaye. Tukaambiwa kuchukia ni imani dhaifu, maana moyo ni mpumbavu, unahadaika mara moja. Utakasirika wakati imani iko juu, lakini jambo likikaririwa, imani yako itakuwa inapungua inapungua, unalizoea mpaka utalipenda na wewe utalipenda, utakuwa ni mdau. Kwa hiyo kilichotokea walipoanza kufanya mavuvi siku ya Jumamosi, waliibuka watu wakawapinga wale wanaovua Jumamosi. Wa idh qalat ummatun minhum, waliposema timu, kikundi miongoni mwao kilijitokeza kukemea. Kwa hiyo kuna wengine wakajitokeza kuwasakama hawa wakemeaji, watoaji mawaidha, na wote ni watu wa dini, wote ni watu wenye elimu, wanafahamu dini yao vizuri. Lakini wale wanaofahamu dini waligawanyika, wakawa hawana sera moja, hawana lengo moja. Wa idh qalat ummatun minhum, kuna timu ya watu tena weledi wa dini katika watu wa kijiji hicho, walikuwa wanafoka, wanakemea, wanawakemea wale wanaokataza maovu, wanawaambia lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, ndo nini inahusu nini kuwapa watu mawaidha, watu ambao Allah mwenyewe yupo anawaona, akitaka atawaangamiza. Sasa wewe unafurahia hawa watu waangamie? Si umeambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni wenyewe na watu wenu na moto. Sasa huyu mtu anafanya jambo la kumpeleka motoni, msaada wangu mie ni kumwambia we unanikemea mie ninayemwambia huyu anavyofanya vibaya. Jamii hiyo ya watu Waislamu wamejitokeza watu wasomi, wataalamu wa dini, wanawakataza wale wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wanawaambia lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, ndo nini nyinyi kujipa kazi ya kuwapa watu mawaidha? Ta'idhuna, mnawapa mawaidha, qauman, watu, Allahu muhlikuhum, Allah mwenyewe akitaka si atawaangamiza. Kwa hiyo wewe na ushehe wako unasubiri watu waangamizwe, ndo furaha yako, waendelee kufanya makosa mpaka waangamizwe, badala ya kuwadhibiti tuwasalimishe. Kwa hiyo mashehe wengine wakasema kuwakataza wale wanaowakataza wenzao, lima ta'idhuna qauman, kwa nini mnawawaidhi watu Allahu muhlikuhum, ambao Allah atawaangamiza mwenyewe, au muadhibuhum adhaban shadida, kama sikuwaangamiza Allah akitaka mwenyewe atawapa adhabu kali. Kwa hiyo wao walikuwa wanasubiria Allah mwenyewe achukue maamuzi, wao watizame tu wafanye uharibifu wao. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri kasema, yukhbiru taala, hapa Allah mtukufu anatujulisha An ahli hadhihi alqaryati, uhalisia wa watu wa kijiji chenyewe. Allah anatuhabarisha uhalisia wa watu wa kijiji hicho, annahum, kwamba watu hao saru ila thalathati firaqin, waligawanyika makundi matatu. Kijiji kimoja, jimbo moja, lakini watu wake waligawanyika makundi matatu. Firqatun, kundi moja katika hayo matatu, irtakabat almahdhur, ilikuwa ni kikundi cha watu waliofanya makosa, ile lililokatazwa wao wanafanya bila ya kuona aibu wala kuogopa dhambi. Wamefanya na roho zao safi, wamefanya kwa kupenda hasa, tutafanya. Kundi moja likawa ni hilo. Wahtalu ala istiyadi samak yauma sabti, ni kundi lililokuwa limebuni mbinu za kuweza kufaulu kuwavua wale samaki wanaokuja siku ya Jumamosi. Hawa moja kwa moja wamefanya maasia, wamekwenda kinyume na amri ya Allah, msifanye kazi siku ya Jumamosi. Wa firqatun, na kuna kundi la pili katika matatu, nahat an dhalika, lilikuwa ni kundi la watu waliokataza jambo hilo. Hawa wanamuogopa Mungu, wamewakataza wenzao, jamani, msifanye hivyo, kuweni na subira, adhabu za Allah ni kali, hili jambo ni kosa, tumekatazwa. Kundi la pili la watu wenye kukataza maovu na kuamrisha mema. Waatazalathum, kundi hili limetoa udhuru wake kujitofautisha, kujitenga na kundi la watu wenye kufanya makosa. Ili wewe usihusishwe na makosa, lazima uonyeshe kwamba hushirikiani, huko pamoja na wakoseaji. Kwa hiyo wao udhuru wao ni kuwakataza wenzao waliokuwa wanafanya jambo la kosa. Kwa hiyo kuna kundi la wakoseaji na kuna kundi la wakosoaji, wanawakosoa wale wanaofanya makosa kwa lengo la kuwadhibiti wasiendelee na makosa yao. Lakini wa firqatun, kuna na kundi la tatu sasa, sakatat, lilikuwa ni kundi la watu walionyamaza kimya. Wahalifu walifanikiwa kununua kimya chao. Falam tafal walam tanha, hili ni kundi la watu ambao wao hawafanyi kosa, hawavui, lakini pia hawakatazi kosa linalofanyika. Sasa uadui wa hao walionyamaza kimya ulikwenda kwa wale wanaosema kukataza. Hawa walionyamaza kimya ndo wanaowagomba wale wanaokataza maovu. Inawahusu nini? Hebu siwaachieni tu wenyewe. Mungu akitaka si atawaangamiza au atawapa adhabu. Hapa kuna lugha ya mjini, maana inaongelewa hapa. Nadhani mnanifahamu nikisema hivi. Hapa kuna lugha ya mjini, yaani wale watu wenye kufanya makosa wale, wawe vijana na wawe watu wazima, wanajua kuna watu hawatonyamaza kimya, watasema. Sasa wakenda wakapiga mzigo, wakapata samaki. Kwanza wale mashehe wanaowatahadhari, labda watasema sana, wanawapelekea zawadi. Mzee, mboga hii, samaki mwingi. Kama wameuza wamepata senti, anapewa na mshiko. Wamarekani wanasema we can offer you a large amount of money to buy your silence. Kwetu sisi si hasara, tunaweza tukakutwika kitita kikubwa cha pesa kununua kimya chako tu. Wakikuhisi ni mtu wa kusema na maneno yako kuna watu wanayasikiliza, wananunua kimya chako, nyamaza. Na ukishanunuliwa kimya chako unauza, unanyamaza kimya. Sasa kazi utakayofanya badala ya kukemea maovu, utawakemea wanaokemea maovu. Kama hivi ndio ilivyotokezea. Makundi matatu. Kundi la wanyamazaji kimya limepeleka nguvu yake kwa wale wanaokataza maovu.
Ndo hao lima ta'idhuna qauman illahu muhlikum, wanajifanya kama wanaongea lugha iliyonyooka. Kwa nini muwaonye watu ambao Allah mwenyewe yupo anawaona, akitaka atawaangamiza? Au muadhibuhum adhaban shadida, au akitaka Allah atawaadhibu adhabu kali. Hili ni kundi la watu waliokuwa wamenyamaza kimya, wao hawavui walakini hawakatazi jambo la kuvua siku hiyo linalofanywa na wale wavuvi. Falam tafal walam tanha, halikufanya makosa kundi la watu hawa, wala halikukataza maovu, na ni maulama. Walakinaha, lakini kundi hili qalat lilmunkirati, kundi la walionyamaza kimya liliwafokea wale wenye kukataza maovu. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, inawahusu nini na nyinyi? Hebu shughulikieni yenu. Ndo nini kuwawaidhi watu ambao Allah mwenyewe akitaka atawaangamiza? Yani lima tanhauna haulai, kwa nini mnawakataza hawa watu? Sasa wewe unaona ni vibaya sisi kuwakataza, tunawapendelea kheri, ndio maana tunawakataza. Tunawakinga na shari, ndio maana tunawakataza. Wewe unatuuliza kwa nini mnawakataza? Wewe hujui sababu za kuwakataza watu mabaya. Lima tanhauna haulai, kwa nini munawakataza hawa watu wanaofanya jambo lao? Waqad alimtum, wakati mnajua, annahum qad malaku, annahum qad halaku wastahaqu aluquba, nyie mnajua kwa kitendo chao wanachokifanya wakuwa wanafanya dhambi, washaangamia wale na wanastahiki adhabu kwa kitendo wanachokifanya. Tena nyinyi inawahusu nini kuwaambia ambia maneno? Wewe unafurahia wale waangamie? Kuwakataza maana yake ni kuwanusuru na huko kuangamia. Hata Mtume wetu katuambia, unsur akhaka dhaliman kana au mazluma, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu na umnusuru ndugu yako akiwa anadhulumiwa. Anayedhulumu umnusuru kama unampenda, na anayedhulumiwa umnusuru kama unampenda. Watu hawakuielewa hiyo lugha, wakasema nansuruhu idha kana mazluman. Mtume sisi tunavyofahamu, unamnusuru mtu, unamtetea yule anayedhulumiwa. Fama baluhu in kana dhalima, unamnusuru vipi ndugu yako kama yeye ndo dhalimu wenyewe? Sasa unamnusuru vipi dhalimu? Mtume akaambia tamnauhu ani dhulmi, umzuie asiendelee na hiyo dhulma, ndo kumnusuru kwenyewe. Leo kakosea na kesho kakosea, mtondogo kakosea, lakini jitahidi asiendelee kukosea siku zinazobakia, amalizie vizuri. Ushamsevu, ushamnusuru na mabalaa yanayokabili huko mbele. Kwa hiyo wanaodhulumu mjitahidi kuwadhibiti wasiendelee na dhulma yao mpaka wakafanayo, wanaenda vibaya. Na wanaodhulumiwa wanatilifu, muwazuie na itilafu, wasiharibikiwe, mambo yatakuwa mazuri. Lakini hao mashehe hawa wao wanawaambia wakatazaji, kwa nini muwakataze watu na mnajua wanalolifanya ni baya? Allah atawaadhibu, wanafanya jambo la kuangamiza, wanastahiki adhabu kutoka kwa Allah. Fala faidata fi nahikum iyahum, hakuna faida yoyote nyinyi kuwakataza, waacheni tu. Kumbe huyu keshanunuliwa kimya chake. Sasa anataka hili zoezi la kuwakataza hawa litamuharibia yeye, litamtilia kitumbua chake mchanga. Maana kanunuliwa kimya chake ili watu wafanye mambo yao. Kwa hiyo yeye awazuie wale watakaohatarisha yale mambo kufanyika. Kisingizio Mungu mwenyewe anaona. Usijipe kazi ambayo mwenyewe Mungu anaweza akaimaliza. Qalu, wale waliokatazwa, wale waamrishaji mema na wakatazaji mabaya, wakasema maadhiratan ila rabbikum, tunawakataza, tunawapa mawaidha, sisi tunaondoa udhuru kwa Mola wenu, tusije tukaonekana sisi na wale shauri moja tumeridhia, tumebariki, tunachekelea wanalolifanya.
Kitendo cha sisi kuwakataza watu wale wanaofanya makosa, maadhiratan ila rabbikum, sisi tunatoa udhuru kwa Mola wenu, atambue fika Mola wenu kwamba sisi na wale hatuko shauri moja, haturidhishwi na wanachokifanya. Hiyo ni sababu moja. Tunawaidhi kwa sababu tunatengeneza udhuru kwa Mola wenu, mashekhe, kwa Mola wenu tunatengeneza udhuru. Sababu ya pili, walaallahum yattaqun, labda huenda kwa hii kusema yetu wakaogopa wakaacha. Sababu ya kwanza, sisi Allah ajue hatuko pamoja nao, na sababu ya pili, huenda kwa kusema kwetu wale watu wakafika mahala wakafahamu na wakaacha, tukapata mwisho mzuri. Naam, qalu ma'dhiratan ila rabbikum qala nahuna, walisema wale wanaokataza maovu yanayotendeka walipogombwa na mashehe wao. Qala nahuna, walisema wale watu wenye kukataza maovu, innama naidhuhum, kwa hakika sisi tunawapa nasaha mawaidha wale ndugu zetu, linadhira inda Allah, ili kutengeneza udhuru wetu mbele ya Allah. Biqiyamina biwajibi nashi watadhkiri, dharura tutakayokuwa nayo sisi mbele ya Allah, Allah aone juhudi yetu kwamba tulijitahidi kusimamia suala la kuwakumbusha wenzetu na kuwaonya. Tumesimamia jukumu la kutoa nasaha na kuwaonya ndugu zetu. Tunataka Allah atushuhudie hatuko pamoja nao, tumewaonya. Hii ndio wasifu wa mtu anayefahamu mwelekeo wake. Anajua ninakokwenda jambo hili litanigharimu, nitaulizwa. Kwa hiyo ili nije nipate jawabu ya kujitetea, natengeneza msingi imara wa hiyo jawabu. Niliwanasihi mimi ndugu zangu, niliwaonya na jambo baya walilokuwa wanalifanya, mimi sikuwa pamoja nao. Sababu ya pili, walaallahum yattaqun, tunawapa nasaha na mawaidha, labda huenda kwa nasaha zetu wakaacha, wakaogopa. Yani walaallahum yattaqun, laallahum yanzi'una amma hum fihi min alijrami, huenda kwa kusema kwetu wale watu wakaachana na lile jambo walilonalo ambalo ni kosa. Wengine huwa wanasikia wakiambiwa, wanafahamu baada ya kupewa hoja na dalili. Kwa hiyo huenda labda kwa kusema kwetu wakaogopa na wakaacha. Qala Tabari, Tabari kasema, yani maana yake wanamaanisha hao watu wakatazaji wa maovu kwa lugha walioitumia, maadhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, yani la'allahum an yattaqullah, huenda kwa kule kusema kwetu hawa watu wakamuogopa Allah, fayanibu ila taatihi, wakaachana na kufanya makosa wakaelekea katika kutii alilolitaka Allah, wayatubu mimma asiyatihim iyahu, na huenda kwa kusema kwetu hawa watu wakatubu wakaacha kumwasi yeye Allah. Wataadihim, na pia huenda ikawa kusema kwetu ndiyo sababu ya kuwakatisha jeuri yao ya kuendelea kufanya makosa na huku wanajua. Wataadihim al-i'tida fi sabti, huenda tunategemea kwa kusema kwetu wale watu wakaachana na kufanya makosa siku ya Jumamosi. Makundi matatu: kundi la wafanya makosa, na kundi la wanaokataza makosa, na kundi la watu waliokaa tu safely, hawafanyi kosa wala hawakatazi kosa. Kama na wao wanalibariki, acha litendeke tu, watajijua wenyewe, siwe shaambiwa. Kwa hiyo kakaa hasemi kitu. Muda umekuwa si rafiki tena na sisi, lakini tuongeze hii aya moja. Falamma nasu ma dhukiru bihi, Zoezi liliendelea, wavuaji wanavua, wanawahonga watu wengine, wananunua kimya chao, watu wa kundi jingine, na kundi la tatu au ndo la pili likawa linakataza maovu. Wakaenda hivyo, falamma nasu ma dhukiru bi, wale wenye kufanya makosa walipodharau yale mawaidha wanayokumbushwa kwayo. Falamma nasu, walipodharau, sio kusahau ile ya kughafilika, maana ndo wanakumbushwa kila siku. Walipodharau yale wanayokumbushwa, yani maana yake falamma taraku, walipoachilia mbali, ma dhakarahum bihi sulahauhum, walipoyaachilia mbali yale mawaidha wanayokumbushwa na wale wema miongoni mwao. Taraka nasu litarku nasi lishai'i, mtu ukiambiwa kaacha kitu, waataradhu an qabuli nasiha, na halafu mtu kanasihiwa we akawa ni mgumu kukubali nasaha, i'radan kulliya, kakataa totally, hasikii chochote, ananasihiwa hasikii. Huyu ndo anaambiwa kasahau nasu, maana nasaha zinaenda hazisaidii kitu, muda unaenda, wanakariri kosa kila siku. Kwa hiyo Allah anasema hawa wamedharau makusudi, sio kwamba hawajui wala si kwa sababu hawajakumbushwa. Hasa walipofikia stage hiyo, mawaidha yanaenda hayasaidii kitu, na wana msaada wa watu wengine wanaowakinga wasiambiwe. Allah anasema alichukua maamuzi, anjaina alladhina yanhauna anisui, tulifanya operation maalum. Anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale waliokuwa wanakataza mabaya, wale waliokuwa wanakemea kemea, angalau wanasema sema. Allah alikuwa akakubali dharura yao, wale aliwaokoa. Na mara nyingi zikija operation za kuangamizwa watu, huwa wanaokolewa wasiohusika, ambao kutokuhusika kwao inaonekana juhudi waliochukua, angalau walisema. Kwa hiyo Allah alipoamua kuwaadhibu watu wale, aliwaokoa wale waliokuwa wanakataza maovu. Anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale ambao walikuwa wanakataza maovu. Yani najaina nahina, tuliwaokoa wale wakatazaji, anil fasadi fil ardi, waliokuwa wanakataza kufanya ufisadi, uharibifu, makosa katika ardhi. Wale Allah aliwaokoa wakawa wako salama kabisa. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin, waliodhulumu nafsi zao, yale makundi mawili, kundi la wafanyaji makosa na kundi la wale waliokuwa wamejizuia wasiwaambie chochote, wale wote kundi moja. Waliokataza na kuamrisha mema waliokolewa, lakini waliobakia wengine wote Allah akawachanganya kwenye adhabu. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin, tukawaadhibu wale ambao wamedhulumu nafsi zao kwa adhabu mbaya. Akhadhna dhalimina alusata, tuliwaadhibu madhalimu waliokuwa wanafanya maasia, walioasi amri za Allah. Biadhabin shadidin, tuliwaadhibu kwa adhabu kali. Wahumu alladhina, na walioadhibiwa ni wale ambao irtakabul munkar, waliofanya maovu, na wale supporters wao. Hawa Allah aliwaadhibu bima kanu yafsukun, kwa sababu ya uasi wao, bisababi fisqihim wa isyanihim li amri llahi, waliadhibiwa kwa sababu ya uasi wao wa kutokutii amri za Allah, waliadhibiwa. Falamma atau amma nuhu anhu, walipofanya jeuri ya kutokusikiliza yale wanayoaidhiwa, kuyaendea mambo ambayo wamekatazwa, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia hapo kuweni makima mliodhalilika. Hapo ndo walipogeuzwa kima, wakarukia rukia miti kwa muda wa siku tatu, Wakala matunda mabichi, baada ya siku tatu wakaangamia. Falamma atau amma nuhu anhu, tulipojiridhisha hawa ni watu jeuri, hawasikii tena, walipoifanyia jeuri amri ya Allah na kudharau yale mawaidha walokuwa wanapewa, yani falamma stasu watakabbaru, walipokuwa wanazidisha uasi kwa maksudi na kibri, antarki manuhu anhu, kuyaacha yale wanayokatazwa hawataki. Qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia nyinyi kuweni makima mliodhalilika. Yani masakhnahum ila qiradatin wa khanaziri, tuliwageuza sura zao wakawa si binadamu, wengine wakawa ni makima na wengine wakawa nguruwe. Kwa hiyo alikuwa mtu sasa hivi alafu anaonekana ni nguruwe. Alikuwa mtu muda mfupi uliopita anaonekana kima. Aliwageuza Allah subhanahu wa ta'ala sura zao na maumbile yao, wakawa kama wanyama. Wal maana, na maana annahum udhibu awalan, watu wa kijiji hicho kwanza waliadhibiwa biadhabin shadidi, kwa adhabu kali. Allah aliwaletea adhabu kali. Falamma lam yartadau, kwa hiyo adhabu ya kimaumbile pia haikuwafunza, hawakukatazika. Watamadu, wakaendelea na makosa yao, fi tughyani, katika kuasi amri kwa makusudi. Musikhu, hatua ya mwisho ndo wakageuzwa wakatolewa kwenye ubinadamu. Musikhu waligeuzwa qiradatan wa khanazira, waligeuzwa kima na nguruwe. Naweza kuja adhabu wakasema it's nothing but the natural disaster, haya ni majanga ya kimaumbile tu. Adhabu haikuwabadilisha, Allah ndo akawageuza kabisa makima na nguruwe. Walhasil, uhakika wenyewe ni kwamba anna ashab alqaryati, hakika ya watu wa kijiji hicho, inqasamu thalath firaqin, waligawika makundi matatu kama tulivyoambiwa huko juu. Firqatun, kundi moja, asat, ni kundi la waasi, waliasi. Fahalla biha aladhab, kundi hili likathibitikiwa na adhabu. Wa firqatun, na kundi jengine, nahat, lilikataza maovu yaliyokuwa yanafanyika. Wa wa'adhat, na lilijitahidi kutoa mawaidha na nasaha. Fanajaha Allahu min aladhabi, kundi la watu wenye kutoa nasaha Allah aliliokoa na adhabu. Wa firqatun, na kuna kundi jingine la tatu, i'tazalat, lilikuwa limejizuia, limenyamaza kimya, halitemi wala halimumunyi, lipo tu la watu hawa. Falam tanha, halikukataza maovu, wala mtukarifu almasia, wala halikufanya yale maovu yanayofanywa na watu wengine. Wao hawafanyi lakini hawakatazi. Waqad sakatat anha alquran, Qurani haikutwambia hawa wamefanywa nini. Anasema Sheikh, walioamrisha mema na kukataza maovu wameokolewa, waliofanya maasi waliangamizwa. Hawa waliokuwa wamenyamaza kimya, anasema Sheikh, Qurani haikutuambia wamefanywa nini, lakini rai za mashekhe wengine wanasema hawa walionyamaza kimya walikuwa ni watetezi wa wenye kufanya makosa. Kwa hiyo lilipokuja shauri lao limewachanganya wote, kwa hiyo hawakubakia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yuqalu lilabdi yawm alqiyama, mja wa Allah siku ya kiyama atakuja kuambiwa, atahojiwa. Kila mtu yuko mbele ya Mola wake siku hiyo. Abdi, Allah anamuuliza, mja wangu, ma mana'aka an taqula fi kadha wa kadha, wewe siku fulani mahala fulani saa ile pale linafanyika jambo kadha wa kadha, upo na unajua kilichokuzuia usiseme nini? Ma mana'aka, kitu gani kimekuzuia an taqula, angalau kusema tu, fi kadha wa kadha, kuhusiana na suala fulani fulani limetendeka mbele yako na unajua kwamba linaniudhi, kwa nini hukusema chochote? Fayaqulu, huyo mja atasema, khashyatu nasi ya rabbi, Kilichonizuia siku ile nisiseme, uoga wa kuwaogopa watu, ya Rabbi, wangenifunga wale, wangeniua mimi, wangenipiga, ningechukuliwa na watu wasiojulikana, na watu wanatisha viumbe wako. Ndo sababu hiyo mtu anatoa anajitetea. Kwa nini hukusema? Anasema khashyatu nasi ya Rabbi, kilichonizuia ni kuwaogopa watu ya Rabbi. Kwa hiyo Allah naye atamwambia mja wake huyu, fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, wewe pale mimi ndo niliyekuwa ninastahiki kuogopewa zaidi kuliko hao watu. Kwa hiyo kama wewe uliwaogopa watu, wewe na hao uliowaogopa shauri moja, kumbe mlikuwa dhidi yangu. Kwa hiyo wewe ukiwatetea kwenye kufanya makosa au ukawakandia wale wanaowanasihi wenye kufanya makosa, wewe utakuwa umeshirikiana na wenye kufanya makosa, maana yake. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas na yeye amesema, ma adri ma fuila bil firqati sakita, mimi sijui nini walifanywa watu wa kundi lililonyamaza kimya. Anajau am halaku, sijui kama wameokoka au wameangamia. Ibn Abbas anasema sijui nini walifanywa watu wa hili kundi la tatu. Kuna kundi la waasi na kundi la waliokuwa wanakemea maasi. Waliokemea wameokolewa, walioasi wameadhibiwa. Sasa hao wengine walionyamaza kimya, anasema hajui wamefanywa nini, lakini kipo walichofanywa, hata kama hatukijui, lakini hukumu yao na wao itakuwa ipo. Qala Ikrima, Ikrima naye kasema, falam azal bihi hatta araftuhu, sikuacha kupekua suala hili mpaka nikajua annahum qad najau, na hawa walionyamaza kimya nao walisalimika. Liannahum, kwa sababu karihu ma faalahu ulaika, na wao walikichukia kilichofanywa na wale waasi. Ile kusema Allah si atawaangamiza au atawapa adhabu, nye mnasumbuka nini kuambia? Anasema ile ni ishara ya kwamba walikuwa na wao wanachukia. Ikrima huyo. Kwa hiyo upekuzi wake anasema hawa pia walisalimika. Sasa sijui wameorodheshwa miongoni mwa walioamrisha mema na kukataza maovu, lakini yeye rai yake ni hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata, walipoambiwa kaeni kwenye nchi hii, wakulu minha haithu shi'tum, kuleni humo mpendavyo, waqulu hittatun, semeni maneno ya kuomba radhi mnapoingia kwenye mji huo. Wadkhulu albaba sujada, mkiingia kwenye milango ya kuendea huko mjini, ingieni kwa unyenyekevu mbele ya Mola wenu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khati'atikum, nitakusameheni makosa yenu, sanazidul muhsinin, na ninahakikisha nitawazidishia ujira fadhila wale watakaofanya vizuri baada ya hapo. Fabadala alladhina zalamu minhum qawlan, wakabadilisha waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao maneno. Walipoingia mjini wakasema maneno, lakini ghaira alladhi qila lahum, sio yale walioambiwa waseme. Badala ya hita wakasema hinta, badala ya kuingia sujada wakaingia kinyume chake. Fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni. Bima kanu yazlimun, kwa sababu ya kudhulumu kwao, wamekosea. Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat albahr, ewe Muhammad, waulize Mayahudi kuhusiana na jamaa zao waliokuwa wanaishi kando ya bahari. Idh yaaduna fi sabti, walipofanya makosa siku ya Jumamosi. Idh taatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, walipewa mtihani mgumu siku yao ya Jumamosi, samaki wanakuja nje nje. Wa yauma la yasbituna, na siku isiyokuwa ya Jumamosi, la taatihim, samaki hawaji. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kama hivi ndivyo tulivyowajaribu kwa sababu ya uasi wao, wamepewa mtihani mgumu. Wa idh qalat ummatun minhum, kumbusha kuna watu miongoni mwao walisema, lima ta'idhuna qauman, walisema kuwakataza wengine. Ndo nini kuwapa watu mawaidha? Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, Allah mwenyewe akitaka atawahilikisha, atawaangamiza au atawaadhibu adhabu kali. Sasa nyinyi kufanya kazi isiyowahusu ndo nini? Qalu, waliogombwa wakajibu, maadhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tuna sababu mbili za kuwapa nasaha ndugu zetu. Sababu ya kwanza, sisi tunatengeneza udhuru mbele ya Allah, asije akatuhesabu tunashabikia yanayofanyika. Na sababu ya pili, huenda nasaha zetu zikasaidia wakakoma wale watu wanaofanya makosa. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipodharau yale mawaidha wanayopewa, wanapewa na wenzao tu mjini pale. Walipodharau mawaidha wanayokumbushwa kwayo, anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale wanaokataza mabaya. Wa akhadhna alladhina zalamu biadhabin baisin, wale waliofanya makosa tukawachukua tukawapiga adhabu kali, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kuasi kwao. Falamma atau amma nuhu anhu, walipoyafanyia jeuri yale wanayokatazwa kuyadumisha na kuyaendeleza, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia kuweni makima mliodhalilika. Tunaweka hapo kwenye aya 166. Kwa leo inatosha. Allah tuwafikishe tuje tuendelee na aya inayofuata darsa ijayo inshallah.